Ngao ya Jamii imepita na Simba wameshacheza mechi mbili za ligi kuu ya NBC, lakini shauku ya mashabiki wa Simba ni kumuona Kramo yuko wapi, anaendeleaje? Hii ni ingizo jipya ndani ya kikosi cha Simba. Mashabiki wa Simba wamekuwa wakihoji hili swala na Shaffih Dauda pia alimtafuta daktari wa Simba, lakini hii leo Simba kupitia official page yao wametoa taarifa ya Kramo akiwa anapiga tizi, akiwa anafanya mazoezi katika uwanja wa mazoezi, na Simba ameandika hivi: amerudi kwenye uwanja wa mazoezi Kramo, hashtag wenye nguvu, hashtag nguvu moja. Lakini siku chache zilizopita Shaffih Dauda akizungumza na daktari wa Simba, daktari ambaye anaitwa Edwin Kabago, daktari huyo alisema hivi, Shaffih Dauda ananukuu, anasema Kramo hajaonekana kwenye mechi tatu na hiyo inatokana na changamoto aliyopata kwenye mazoezi ya mwisho wakati tukijiandaa na mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate, hapa akimaanisha kwenye mchezo ule wa Ngao ya Jamii, na kuendelea kwa kusema hivi: kwa bahati mbaya goti lake lilitwist vibaya na kupata changamoto ya ligamenti ambayo zinaweka stability kwenye goti. Baada ya uchunguzi na vipimo ambavyo tumevifanya tukagundua jeraha lake sio kubwa sana. Timu ya madaktari tumempa mapumziko na kufocus na matibabu, lengo kuu likiwa ni kuondoa hatari ambayo ingeweza kusababisha kuumia zaidi na kukaa muda mrefu nje. Anaendelea vizuri na ameshamaliza matibabu ya awamu ya kwanza, ya awamu ya pili. Kwa hiyo tutakuwepo naye kwenye mazoezi tukiendelea kumfanyia ufuatiliaji kuona hali yake ikoje. Hii ni taarifa ya Edwin Kabago, daktari wa Simba, akinukuliwa na Shaffih Dauda, mchambuzi ambaye anafanya kazi katika kituo cha Clouds FM. Lakini hii leo Simba ametoa taarifa na kusema kwamba amerudi kwenye uwanja wa mazoezi. Hii taarifa ya Shaffih Dauda ni kama ametoa wiki hivi imeshakatika.